Maeneo yale ya changamoto ndio muhimu zaidi kuyasikia kwenye vikao hivi ili tuweze kuyatatua. Wakati mwingine sisi pongezi mi hainisaidii sana. Ni sawa, ni jambo la kibinadamu na kiungwana kunipongeza, lakini kunipongeza ni kuniambia tu kwamba nimetekeleza wajibu wangu. Ukinikosoa na ukanishauri jambo, na unakuwa umenisaidia zaidi, kwa sababu kunikosoa na kunishauri unakuwa unanifanya kuwa bora zaidi katika kutekeleza majukumu, lakini pia kufanya yale ambayo nilipitiwa labda kwa macho ya kibinadamu au kwa fikra za kibinadamu, ili nikiyaboresha wananchi wetu waweze kupata huduma. Kwa maana hiyo, hii ndiyo jamii na inaangalia sisi tunavyofanya kazi. Nakubaliana na mwenyekiti wetu wa kamati ya amani alilolizungumza kuhusu hali ya sasa ilivyo nje. Mnajua kama viongozi wa serikali, viongozi wa chama, ikitokea tunakwepa jukumu la kueleza vitu kwa ufasaha, unaruhusu jamii itoe tafsiri zake yenyewe inavyoamini. Na kama mnavyofahamu sasa hivi dunia ipo kiganjani. Yaani mpotoshaji unaweza ukatokea kwa mtu mmoja tu, lakini likaaminika nchi nzima kwa sababu pengine halijakanushwa au kuelezwa jinsi inavyostahili. Lakini pia kwa hali ya sasa mnafahamu hata uwepo wa vyombo vya habari kumekuwa na uhuru huo, kumekuwa na uhuru pia wa watu kuzungumza, kusema, lakini uhuru huu tukumbuke pia una mipaka. Hakuna uhuru uliopitiliza wa kusema chochote popote, iwe popote, iwe mbinguni, duniani, iwe katika dini zetu, kwa Wakristo au Waislamu, lazima kuna mipaka. Lakini hata maadili yetu pia yanatufundisha kwamba kuna mpaka wa kuzungumza jambo. Kama unazungumza na mtu mzima, hata akikuuzi na kukukwaza vipi, hayo ni mambo ya kawaida, tumekuwa hivyo kama jamii na tunafahamu. Lakini hawakosekani wa aina yake, watu wa aina yake wenye maarifa mafupi. Wapo wanaofurahia kuona nchi yetu inapata mfarakano, wapo wanaofurahia kuona viongozi wanafarakana, wapo wanaofurahi kuona kwamba hatuwezi kukaa pamoja kama jamii moja na kusikilizana. Wapo watu wa aina hiyo, kwa sababu kutokuwa na amani kwetu au kutokuwa na umoja kwetu au kutokutekeleza majukumu kwetu, ule failure wao ni manufaa na faida. Kwa hiyo hilo lazima tuliangalie kweli kwa jinsi walivyotusihi viongozi wetu wa dini, tulichukue na tulizungumzie. Pale ambapo kuna jambo limepotoshwa, tutoke nje na kulikanusha na kulieleza jinsi gani ambavyo linastahili. Kwa kipindi hiki cha awamu ya serikali ya awamu ya sita, mmeona pia kama jinsi ambavyo kiongozi wetu wa dini tunasema ni kweli tunayaona. Kumekuwa na upotoshaji wakati mwingine wa taarifa, kumekuwa na watu kuzungumza jinsi analoona yeye analoamini. Haya yote yatatuvuruga na tutatoka kwenye utaifa, msingi wa utaifa na umoja, amani, upendo na mshikamano wetu. Tuendelee kuwaombea viongozi wetu. Tuna rais mmoja tu, naye ni Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Ni rais mmoja tu, hatuna rais mwingine yoyote, na ataendelea kuwa rais kwa kipindi ambacho Mungu amempangia, na sisi tunaendelea kumwombea Mungu aendelee kumlinda, kwa sababu kuwepo kwake pale ni salama ya taifa letu. Tusiruhusu mtu yoyote atuvuruge, na anayetuvuruga tujiulize, anavuruga kwa maslahi ya nani? Lazima tujiulize. Kama nchi yetu leo iko amani na salama, miradi yote ya maendeleo inaendelea, inatekelezwa, hakuna jambo hata moja limepungua. Vituo vya afya vinaendelea kujengwa, huduma za kama ni vifaa tiba vinaendelea kuwepo, ajira zinaendelea kutolewa, mabarabara yanajengwa, amani inaendelea kuwepo. Sasa tunataka nini ziada ya hilo? Unajiuliza, unakosa sababu. Lakini wakati mwingine mimi nafikiria, naanza kuona labda tuna shida zaidi ya kupata tamaa ya vyeo, mali na madaraka.
Lakini jambo la pili, sijui niliweka katika mafungu yepi au katika fungu lipi. Hivi sasa katika jamii yetu kuna lugha zinazungumzwa, nafikiri na nyinyi mnazisikia, kuhusu utawala wa marehemu na utawala uliopo. Sisi tunaamini kwamba serikali ni moja inayoongozwa na chama kimoja, serikali ambayo sera yake ni moja kwa mujibu wa ilani ya chama. Vipi ionekane kuna tofauti kubwa kwa kiongozi aliyopita na kwa serikali inayoendelea hivi sasa? Nilichojifunza mimi ni kwamba viongozi wengi wa serikali na viongozi wengi wa chama mmeacha kutekeleza wajibu wenu wa kutoa elimu katika jamii kwa yale yalikuwa kisemwa katika utendaji wa shughuli za serikali, na sasa yanatekelezwa lakini hayasemwi. Ningeomba basi viongozi Hii ionekane kama ni sehemu ya changamoto inayofifiza maendeleo katika maeneo yetu. Kipindi cha marehemu, mitandao yote, redio zote, magazeti yote, viongozi wote wa siasa na serikali walikuwa wanazungumza wazi hadharani mambo muhimu ya katika taifa letu, lakini mambo yale yale yanaendelea chini ya uongozi wa serikali ile ile, hayasemwi. Sasa watu wengi katika jamii inaonekana kabisa kwamba sasa tunaelekea mahala ambapo sipo.